Karibu, naitwa Johannes John na leo kuna swali linalosema hivi: je, wazazi wako wanapokukataza kudate na mwanaume fulani au mwanamke fulani, je, uchukue maamuzi gani? Ni wazazi hawataki kabisa udate na mwanamke fulani au mwanaume fulani, na kweli umeshampenda, umeshaingia kwenye ile connection, umeshatengeneza ule uhusiano, na muda mwingine wengine mnakuta kabisa hadi mmeshashirikiana, lakini bado mnapendana, lakini wazazi hawaelewi hilo jambo. Wewe kama mwanaume au wewe kama mwanamke ufanye maamuzi gani? Kwanza, kitu ambacho nataka nikushauri au nikuambie kwamba hapa duniani mahusiano yoyote yale unayoyajua ni maelewano ya pande mbili. Upande wa tatu unaoingilia pale, ina maana ni kama unavuka ile mipaka ya, lakini japo sio rahisi, sio lazima kuipuuza, lakini wazazi wanapo pressurize juu ya kitu, either utategemea sasa uzingatie hivi vitu. Kwanza, kitu cha kwanza cha kuzingatia, wasikilize wao kwa nini wanakwambia kwamba huyu sio sahihi kwa ajili ya kudate. Angalia sababu zao, je, ni za msingi? Kwa sababu yawezekana kweli wanamjua historia zao, wanamjua mambo aliyoyafanya, wanamjua na wanawajua vizuri kuliko wewe. Sasa unaweza ukute una force alafu mwisho wa mwisho uje upate matatizo. Kama kweli wanatoa sababu za msingi ambazo zinaweza zikupelekee kifo, zinaweza zikupelekee tatizo kubwa kwenye maisha yako, bora uache. Lakini kama ni ile hali kwamba hawajampenda tu basi hawajapenda, hiyo haitokuzuia. Lakini kitu cha pili cha kuangalia, angalia, je, moyo wako umemkubali kwa asilimia ngapi? Kwa sababu kumbuka, mapenzi au watu mnaokuja kuishi wote ni wale wawili ambao, je, mmekubaliana, mmeshirikiana, mnaelewana, mnaheshimiana, mnathaminiana. Sasa kama mnaweza kufanya hivyo, hakuna haja mwingine wa kuja kuwazuia kufanya mahusiano yale ambayo yatawapa furaha. Lakini cha tatu, angalia, je, unafurahi ukiwa na yule mwenzi wako? Au yawezekana tu basi kwa sababu una uhitaji, ni muda mrefu umekaa bila mahusiano, au umeshakosa mchumba, basi huyu kwa sababu ametokea na wamekukataza, unaona sasa mimi nitatoa wapi, nitafanyaje? Kama hujapata either kwa sababu tu kwamba sijapata ndo nalazimika nioe na umeshakatazwa, si beta uache, kwa sababu usiforce hisia ambazo sio sahihi zitawale, au ule uhitaji ambao sio sahihi ukutawale. Tulia, jipange, jiboreshe na utapata mpenzi sahihi. Na hizo ndo zinaweza ziwe ni njia za kukusaidia either kucope na kuendana na huyo mwanamke au kumwacha kabisa. Asante sana kwa kusikiliza. Naitwa Johannes John.